Timu ya taifa ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu imefika bungeni hii leo ikiwa ni pongezi kutoka kwa Watanzania kwa kufuzu kushiriki mashindano ya watu wenye ulemavu yatakayofanyika nchini Uturuki Oktoba mwaka huu. Waziri mwenye dhamana ya michezo amesema wizara kwa kushirikiana na TFF itaendelea kuzisaidia timu zote nchini ili kusonga mbele kimichezo kimataifa.
Ili kuweza kufanya vizuri katika mashindano yao mbalimbali. Mkakati wa wizara ni kwenda kubadilisha fikra na mitazamo ya Watanzania ya kuwa michezo ni sehemu ya burudani pekee. La hasha! Duniani kote michezo ni ajira, michezo ni biashara, michezo ni utajiri. Nami nakuthibitishia Mheshimiwa Spika, kupitia programu yetu ya michezo ya mtaa kwa mtaa tunakwenda kusaka na kuibua vipaji vya wanamichezo watakaokwenda kucheza michuano ya kulipwa huko duniani.
Naye kapteni wa timu hiyo ya Tembo Warriors ameishukuru serikali kwa kuwawezesha, kwani imewatia moyo mpaka kufikia ushindi huo.
Spika, ushindi tuliopata wakati tuliposhiriki mashindano ya Afrika mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu CANAF 2021 iliyofanyika nchini ndiyo uliosababisha timu yetu ya Tembo Warriors kuungana na nchi nyingine tatu kutoka Afrika ambapo tutawakilisha katika mashindano Kombe la Dunia nchini Uturuki mwaka huu. Ushindi huu ulifanya Tembo Warriors kuweka historia kuwa timu ya kwanza kushiriki katika fainali ya Kombe la Dunia. Mheshimiwa Spika, ushindi ulitokana na chachu ya serikali awamu ya sita iliyoongozwa na mpendwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa hakika anaijali sekta ya michezo kwa kuhakikisha wizara inakuwa bega kwa bega na timu zetu za taifa. Aidha, Rais wetu mpendwa alimtuma Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutuletea shilingi milioni 150 kwa ajili ya kusaidia katika mashindano hayo.
Spika wa Bunge Dr. Tulia Akson hakukosa neno, akiwawakilisha Watanzania kuwatakia heri.
Pamoja na pongezi alizozitoa Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, nami kwa niaba ya Bunge, na mkishafika hapa ndo mmeshafika, nchi yote iko hapa. Kwa hiyo nchi nzima inawapongeza sana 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 Tembo Warriors kwa heshima kubwa ambayo mmeipatia nchi yetu kwa kufuzu kwenda huko kushiriki kombe la dunia. Na heshima hii mmepewa na Bunge kama nchi yote, kwa sababu tunawatazama na tunawategemea kwamba mlivyofanya vizuri ngazi hii mtaenda kufanya vizuri zaidi ngazi inayofuata. Na kuingia kwenu hapa ni ahadi kwamba kombe mtarudi nalo.
Timu hiyo ya Tembo Warriors inakwenda Karatu kwa ajili ya maandalizi ya michuano hiyo. Hii ni Daily News Digital. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Mimi ni Zeituni Mkwama kutoka Dodoma.